Mjini ila niwape historia ya Ujiji.
Eh.
Ujiji kwa mujibu ya Wanakigoma na wapo ambao wanatuangalia, Ujiji ndio sehemu ambayo wanapatikana, ukisema waganga wale wenyewe
Ndio maana huyu ana waganga
Ndio
Ujiji,
7.
maana
wachawi ile wenyewe Ujiji, yani pale ndo top of the top.
Ndio maana ana waganga 7 huyu.
Nilikuwa najiuliza siku nyingi sana kwa nini nimetulia? Nimepata majibu.
Mama, hiyo Ujiji
Sasha ameongea vizuri, nilikuwa najua kwa nini nimetulia kumbe.
mimi nimekala Kigoma.
Sasha, tutakuja na mafoili usijali.
Na mifuko.
Foili, mafuta ya neighbor hapa na maji. Lazima tunakuja na ulinzi.
Ili lolote bali it's okay.
Ndoa tunayo hatuna.
Tunayo.
Kiukweli na labda kiukweli mkoa ya Kigoma ni kati ya mkoa ambayo yani wanatakiwa ukae kijanja. Kama wewe ni mcha Mungu unaenda Kigoma basi alimba pacho mwamba.
Inaonekana tu.
Kama wewe ni mcha Mungu basi sali kwa bidii. Na kama ni mshirikina zingatia masharti za babu Kigoma.
Hivi si ndo wametoka vijana wetu wengi huko eh?
Lakini
Ma celebrity wengi wametokea huko.
wengi sana. Wengi.
Yes, Kigoma. Kigoma bwana, kule kwa ndumba.
Kigoma. Ale Kigoma we.
Mimi nikusimulie, nilienda Kigoma naendesha gari.
Hiyo story.
Sasa umeona naingia barabara,
Tigo asante Kido asante kwa tishu.
naingia mwenye barabara kuu. Sasa nimesimama, mtu anatoka barabara kuu anakuja rough road ambao mimi ndo natokea. Ile gari ikaanza rudi nyuma yenyewe.
Peti.
Naongea kweli ya Mungu yangu. Alafu iko mwenye park. Unajua pale pap nimetia park, yule mtu ananili ili mimi nifanye kitu gani? Niingie. Kasha pana mtelemko. Nikashi, alafu sielewi kama gari iko narudi nyuma. Wala sielewi. Alafu nakanyaga brake hivi ikamata. Kana kaingia mwenye mtalo pa. Alafu hapo ukumia watu wananisubiri. Alafu gari sio ya kwangu. Bibi harusi amenipa gari ambayo yeye mwenyewe amepewa na rafiki yake, itakusaidia mizunguko mbili tatu.
Bibi harusi ingia WhatsApp.
Sasa hiyo mizunguko mbili tatu yeye akanipatia mimi. Nikaanza tembea nayo tangu asubuhi bien.
Ilipofika muda wa kwenda kwenye sherehe,
Alafu kuna roho iliniambia hivi, acha gari.
wewe sasa kujikuta Kigoma nyumbani kwenu.
Sasa natelemuka kwenye ile gari. Nashuka tu suruali kachanika kuanzia hapa mpaka huko. Suruali yangu ya suruali mpya mama.
Ya suti.
Ui. Peti, I'm sorry.
Wamekuya pale, wamelewa. Afu kama Mungu. Siku naondoka, yani kuna roho inaniambia beba suruali mbili. Afu kuna roho inaniambia sasa suruali mbili ya nini? Roho inaniambia chukua tu suruali mbili. Kwa ilikuwa ile suti complete afu na suruali nyingine nyeusi. Kwa kama nirudi nini nikavaa suruali ile ambayo ina ukumia watu wananisubiri.
Nyingine.
Natoka navaa ile suruali nyeusi naenda. Nikaomba nimalize ile kazi. Mama wa ile sherehe ndo akaniambia, mwanangu hongera, ilikuwa balaa. Ananiambia hii sio wewe, ni vita tu. Yaani ni katika kujaribu kufanya, ila Kigoma.
Naendelea. Lakini Peti, Kigoma Peti kuna watu, yani kuna vyote. Wacha Mungu wapo nusu na washirikina wapo nusu. Yani wacha Mungu ukienda kule wako hivi wengi sana.
Hapana, Kigoma wananili ndio iko nyingi.
Kweli? Wacha Mungu pia wako wengi sana, hasa dini ya Kiislamu.
Labda kivuli.
Kama wanatumia mwamvuli.
Kivuli. Unajua wako hiyo watu, ila Kigoma kikweni watu ukae kijanja. Yaani Kigoma
Kati ya Kigoma na Sumbawanga wapi hatari?
wanachuana. Ila Kigoma. Alafu sasa Sumbawanga za wilaya. Kigoma ni mkoa yote mama. Uvinza vyuma. Ukikuya si Kigoma mjini vyuma. Ukifuata Kasulu vyuma. Kibondo vyuma.
Ujiji.
Sasa hizo mitaa sijui Ujiji wapi wapi vyuma. Kigoma.
Ndio maana mtanange wa wasanii mkubwa sana.
Na. Ni kweli. Na mimi namtabiria Peti, muda si mrefu atapata mke wa Kiha na ndo atakayetulia naye maisha yake yote.
Ah, la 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 la.
Sema Tawile.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Twende kwenye story nyingine ambayo
Nyingine.
Huko mkoani Tabora bwana. Hapa hapana nauliza
Subiri, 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 ongezea. Na Wanyamwezi nao wako vizuri baba. Wanyamwezi?
Wanyamwezi mwenye mapenzi.
Hapana.
Hata ndumba.
Ulozi?
Kido alikuroga kijana wa mtu eh?
Hapana, hapana, hapana.
Umeongea kutoka moyoni.
Hapana, no, najua. Upande fulani wa huku wa familia mmoja ni
Sasa ile ya Tabora yenyewe iko katika kumtengeneza mtu aende na kitu anataka.
Hapo nakubaliana na wewe.
Yani
Uchawi ni
Wanyamwezi wana hiyo,
kama ni kweli, ila sasa wamekategori kwamba wengi yao ni kwamba kama ni mwanamke basi mwanaume amsikilize yeye.
ulozi, ni ulozi tu ndugu yangu. Ulozi ni ulozi tu. Yes, yes.
Hiyo ndio inafanyika sana.
Au wakwe kumtengeneza mtoto wao kwamba awapende wao kuliko mke wake.
Huko naona hiyo ndio wanakuwa wanafanya hiyo sana. Lakini KG au Sumbawanga na wenyewe uchawi yao ni ya kitu gani?
Special case.
Wenyewe uchawi au tuongelee tu mauchawi na mamikoa zake.
Hapana, hapana, staki, staki. Staki.
Nilimuona tangu muda.
Staki.
Mkoani Tabora
Sumbawanga sasa yenyewe ni ile ya vita uchawi yao. Yaani kwamba anakunyosha, ile ya kunyoshana ndio iko Sumbawanga.
Hivi nimewahi
Yaani mtu anakunyosha bien sana.
hivi zinakuwaga ni kweli zile stories za kwamba kuna nishai kusikia mkoa kama Tanga pia kuna hizo mambo kwamba unaweza ukakuta kitu hata barabarani labda ukakipiga hivi teke.
Nikakwambia nirudishe jinsi nilikuwa.
Nirudishe uliponitoa.
Mambo hiyo Tanga.
Haya mambo kweli?
Hiyo iko. Ila masamani sasa hii uchawi sasa hii.
Wow.
siku hizi uchawi imekuwa diluted. Kuna mkoa mimi nilisikia kwamba uchawi wao kule anakuroga kupitia ugali. Anapokula matonge ya ugali, anaanza tonge la kwanza anakula, la pili anakula huku anakuangalia, labda anataka kitu kibaya kitokee. Tonge la tatu anakonyeza. Akishakonyeza umeenda.
Sasa ndio tunasema uchawi ya nani? Kongo.
Wow, kwani tunazungumzia kwanza masuala ya uchawi hapa? Nimemwangalia Sasha alipoongea masuala ya kula ugali. Nimewaza kale kamtanange tunakuaga nacho pale chini.
Ile vita.
Shami anakuangalia la kwanza, la pili anakonyeza la tatu.
No, sitaki, sitaki.
Umeenda.
Kongo.
The Bantu, the Bantu.